Asalamu alaikum ndugu watazamaji wa Mwamdudetv. Leo mbele yenu hapa sio mwingine ni yule yule mtangazaji wenu wa kila siku Amina Hassan Mwachunde. Tuko hapa kwenye msiba wa mzee wetu Saidi Kanjele. Msiba huu umetokea jijini Dar es Salaam siku ya Jumanne. Na tukaanza safari siku ya Alhamisi na kufika hapa kwenye kitongoji chao ambao ni Tewe. Na leo hii tupo hapa kwa ajili ya maandalizi wa msiba huu. Hapa nipo na mwenyekiti wa kitongoji cha Tewe. Mwenyekiti, habari?
Salama, hali yako ndugu mtangazaji?
Salama. Je, mwenyekiti, unaweza kutuelezea umeupokeaje msiba huu wewe kama mwenyekiti wa kitongoji hichi?
Niseme msiba tu sio kwa mimi peke yangu kuupokea, umegusa wanajamii wote na wanakitongoji wote cha Tewe na viunga vyote ambavyo vinaizunguka Tewe. Niseme ni msiba mkubwa ambao umetupa simanzi na pengo lake nahisi wa kuliziba ni Mwenyezi Mungu, wa kujua ni yupi anaweza akatuletea mtu sahihi ambaye anaweza akafanana na huyu, kwa kuwa hapo vijana wengi katika maeneo yangu wameweza kufaidika na yeye. Imetokea pia kwamba vitu vyote vinavyotokea kwenye kitongoji changu nilikuwa ninashirikiana naye, hivyo ni pigo kubwa ambalo mimi naliona na nilikuwa na malengo naye. Mojawapo ya kitu ambacho nilikuwa na malengo naye, tulimuomba tipa mbili za kokoto ambazo zingetusaidia eneo la jirani yangu kwa Spaki. Kulikuwa na zahanati ambayo tulitaka kuiendeleza, hivyo tuliomba msaada kutoka kwake yeye. Malengo yetu ameyakatisha, ni nani wa kuweza kuyatimiza hayo? Hilo nahisi tumwachie Mungu.
Na je, unawaambiaje wanakitongoji wako?
Mimi niseme tu tupokee msiba, kwa sababu jambo lolote Mwenyezi Mungu yeye ndo anapanga. Hakuna usahihi wa sisi bila Mungu. Mungu ndo anatupangia kwamba huyu namchukua kwa muda wake ili mjue umuhimu wake.
Ni Ismaili. Uko wapi Ismaili? Ismaili akawa nipo, njoo mara moja haraka. Basi Ismaili akafika kwa mzee, akamwambia bwana, mimi ninaumwa, kuna dharura zimenikuta, lakini mimi naondoka nyumbani. Kweli baada ya pale ile brother akamwambia nitie mtu wa kunipeleka, naye vile vile Ismaili akamwita kakake ambaye anaitwa Hamisi, akaja akamfuata mzee. Basi tokea tukio lile la kutapika mpaka kuja kuchukua hatimu, kama anataka kwenda kupanda pikipiki, hata kupanda pikipiki pia ilikuwa tabu. Alifanya kupata msaada wa vijana wake kumpandisha kwenye pikipiki. Ndipo alipoanza safari ya kutaka kumkimbiza nyumbani akapumzike. Lakini hatimaye walivyoondoka, walienda kitambo kirefu kutoka Tabata Dampo Matumbi mpaka Gongo la Mboto. Wakati wataka kuiacha Gongo la Mboto pale jeshini, yule mzee alimwambia kijana wake yule, hebu simama. Kabidi kijana asimama. Mzee aliposhuka kwenye pikipiki alitapika tena sana sana tena, ikapelekea kiasi cha kukosa nguvu kabisa hata ya kusimama, hata ya kupanda pikipiki na kusimama. Ndipo wakaamua kwamba sasa hapa safari imefika mwisho, tutafute usafiri mwingine. Usafiri wa pikipiki umeshindikana. Bahati nzuri ikapita usafiri wa bajaji, wakamuita akaja. Kabidi mzee yule apandishwe pale kwenye bajaji kwa ajili ya kwenda Chanika Kinyamwezi kwenye mji wake kuangalia hali yake itakuwa inaendeleaje. Na yule kijana wetu mwenye pikipiki kabidi bajaji iko mbele, yeye yuko nyuma, ili kumuelekeza yule mwenye bajaji kufika pale nyumbani. Kweli walipofika pale nyumbani, yule mzee hali ikabadilika tena. Ikabadilika kama mzee akatapika tena sana. Wakaona hata hii ni issue nyingine. Bahati nzuri jirani yao pana dispensary. Wakamchukua wakapeleka pale dispensary.
Akapewa huduma alizopewa pale, akapata nafuu, akaamka mwenyewe, akatoka mpaka nyumbani kwake, akaenda akaoga, akarudi sebleni, akawa kuna chakula kaandaliwa na shemeji, yani mke wake. Basi kweli kile chakula yule brother alikula mchemsho ule wa ndizi na chai vikombe viwili. Sasa mimi hapa nishashiba tena, sihitaji kula tena. Kaona haikushakula mchemsho huyu, yuko vizuri. Lakini wakimwangalia wao yule shemeji na bwana mdogo, hali ya mzee pamoja anataka asema akalale, ikawa bado haiwipi kwamba yule mzee akalale, kwa sababu wanamuona kabisa mzee anaumwa. Basi akamwambia mzee, unataka ukalale, mbona bado unaumwa? Ngoja tufanye mpango wa usafiri kupeleka hospitali. Mzee akasema hapana bwana, mimi mbona sisikii, mimi niko vizuri tu, mimi niacheni nikapumzike. Basi bwana mdogo kang'ang'ania na shemeji, hapana, haiwezekani. Pale pale hali ikabadilika tena, akatapika tena sana, hata kile alichokila pia kikatoka nje. Wakaona sasa hii ni issue, na nguvu zikamuishia, akawa na mabadiliko mengi ambayo jitokeza, ambayo yalitishia kukaa naye hata dakika 5. Kabidi waite usafiri tena, wakifikiria kumpeleka tena hospitali. Wazo lilokuja ni haraka sana tumpeleke hospitali ya Kitonga. Kabla hawajaondoka ndo wakanipigia mimi simu sasa, wakati niko nyumbani. Ilibidi mimi nichukue hatua ya kuchukua bodaboda muda huo huo kutoka kwangu ninakoishi Malamba Mawili King'anzi, nikapitia njia ya kati ya kutokea Pugu Mnadani na kutokea Gongo la Mboto. Kweli nilifanikiwa kufika kwa wakati, wakati wanamalizia kuandika andika kwa mapokezi pale. Basi tukaanza huduma, akaanziwa huduma pale, kapelekwa mapumziko, akaanza huduma alizokuwa zimetangulia, zikiwepo dripu, akaanza na vipimo, akapimwa pimwa pale. Lakini baada ya kufika pale ikawa hali ya mzee bado ikawa inazidi kudorora, kuwa sio nzuri, inazidi kuporomoka. Kanauliza hiki ni kitu gani sasa? Anataka akatapika tena sana pale. Tapika vitu kama damdamu hivi ambavyo havieleweki eleweki. Kajaribu kumuita yule bwana mkubwa, basi hakuweza kuitika wala hakuweza kuongea na mimi, lakini bali ya kutingisha kichwa, tena niangalia tingisha kichwa, alafu akawa na kama mtu anayetaka kutapika kutapika kwa nguvu, basi kawa moyo unamwenda mbio, kama sikawa sielewi ni kitu gani kinatokea. Basi baadaye nikawa nimepigia piga simu ndugu wengine walivyokuja, wakasema hapana, kulingana na hii hali ya mzee kwa hospitali hii haitafaa kwa matibabu yake, huyu tumhamisheni tumpeleke hospitali ya serikali. Basi madaktari wakaanza kutafuta ni hospitali gani wampeleke. Piga simu Amana, kaambia Amana, huku bwana huduma hiyo sasa hivi hakuna, kwa sababu alitaka apelekwe ICU moja kwa moja kulingana na hali aliyokuwa nayo. Kabidi ageukie upande wa Temeke, kapigwa simu Temeke, wale madaktari wanatupa msaada wa kupiga simu Temeke, wakasema bwana mleteni huku, sisi tutajua, tukishampokea hapa tukiona dharura tutaiweza, tutamsaidia, tusipoiweza tutawapa mwelekeo mwingine. Kaambia sawa. Basi kweli wale jamaa Kitonga wakatupa msaada, madaktari tayari walikuwa mitambo ya kupumulia, yani gesi na ambulance, wakatukimbiza Temeke. Temeke kwa sababu simu ilikuwa ishapigwa, wametupokea moja kwa moja na kupelekwa nini chumba kile cha upokezi pale emergency. Napo pale akaanza huduma zile zile kama alivyoanziwa za kuwekwa nini zile mitambo ile ya kupumulia na kuongezewa maji yale, alafu kila sema sukari ilipanda sana, ilikuja juu sana. Daktari wa Kitonga alisema sukari imekuja juu, kila kipima baada ya kushuka inapanda mpaka ikafika kwenye karibu 30. Na wale Temeke walivyopima nao sukari haitaki kushuka. Basi kabidi bwana mzee tumpime vipimo vingine, akapigwa kwanza x-ray, alafu wakasema tumpige na CT scan, vipimo vyote vile akapima.
Akachukua vipimo vya damu, wakamrudisha wodini pale. Akasubiria majibu, majibu yalipokuja wakasema da, mzee huyu bwana ana shida. Lakini hizi shida bwana zingine sio issue sana. Lakini issue mzee bwana inaonekana kapigwa na stroke. Ndani ya x-ray ile ikaonyesha kapigwa na stroke. Kichwani kuna sehemu kama kumedondokea damu hivi. Ile damu ndio iliyomfanya mzee apate stroke, ikawa nguvu ilimpoteza kila kitu. Pamoja na hayo kile akasema hapana, haiwezekani, mbona kwenye stroke pale kwenye damu mbona si issue sana, na kwenye kwa sababu inaweza kutibika, kwa nini mzee yuko hivi? Ikabidi wakamuingiza kwenye mashine nyingine kubwa sio inaitwa URA, sio inaitwa nini ile. Ile ya kumuingiza mwili mzima ile. Wakamuingiza wakapata kipimo kingine kule. Basi waliona vitu ambavyo vinamsumbua mzee. Nifanya mahojiano nao, mimi nikawaeleze vile ambavyo nafahamu historia. Waliniuliza maswali mengi. Mzee anakunywa pombe, anavuta sigara, ana kilevi gani anatumia, matumizi yake yako. Nikamueleza kitu ambacho walinielewa. Kwa sababu mzee pombe hanywi, aacha miaka mingi, sigara ndio sijui mimi mwenyewe sijui kama aliacha mwaka gani toka akiwa kijana. Kwa si mvutaji wala si mnywaji. Sasa wanajiuliza kwa nini hii hali imetokea, lakini ndipo waliposhtuka wana wale madaktari wa Temeke, kwa sababu bwana, issue hii sisi hapa hatuiwezi. Daktari wake hapa, daktari wa issue hii hapa leo hawapo, hata kesho Jumapili pia hawatakuwepo. Kwa hiyo hapo tunabadilisha mwelekeo, tunapeleka Mloganzila. Kaambia bwana, nyie ndio mnafahamu wapi mzee ndugu yangu atapata huduma ambayo itamsaidia kumwamsha. Tuko tayari mpeleke popote. Sasa siku hiyo tumuandae. Wakati ishafika saa 12 tayari alfajiri. Ile tulifika pale saa 6 usiku. Ishafika saa 12 asubuhi, lakini hali ya mzee inazidi kushuka, inazidi kuzorota. Kweli ilipofika saa moja moja na nusu wale Watemeke wakatupa msaada na ambulance kutukimbiza Mloganzila. Tukafika Mloganzila kweli tukapokelewa emergency pale. Alishinda pale mzee emergency akiwa anapata huduma zile ambazo zinaweza kumsaidia. Lakini pamoja na kupewa zile huduma na huku vipimo vinafanyika, bado hali yake ilikuwa inazidi kuzorota. Mimi nikawa najiuliza ni nini kinamsibu sana huyu bwana mkubwa, kwa sababu maradhi haya mbona ameingia kwa nguvu, inakuwaje mtu masaa mawili matatu mtu hawezi kuongea, afu hali inazidi kuzorota. Bali wale wakamtibu wakaona alivyoona, kwa sababu bwana huyu mzee tunampeleka chumba cha nini? Cha ICU. Kaambiwa sawa, kwa sababu kama tiba inasema hivyo, mimi nina kipingamizi gani na tumemleta kwenu ili huyu mzee aweze kupata matibabu ya kuweza kumsaidia. Kweli saa moja moja usiku hiyo saa 2 kasoro wakasema njoni muone mzee tutakapoenda ku chumba atakachokuwa amelazwa. Wakatuchukua tukaenda mpaka juu ghorofa ya pili kwenye chumba cha hicho chumba, wakamuingiza, wakatambia basi nye nendeni, si mgonjwa tumeshampokea. Sisi tukaondoka tukarudi majumbani. Siku ya pili yake asubuhi niliamka asubuhi mimi sana kuwahi kwenda kumwangalia bwana mkubwa, kuangalia maendeleo yake. Lakini nilipofika ikawa bado hali yake imezorota zaidi. Kila ninachokifanya hapana. Kwanza dokta, nini? Mnakwamia wapi? Mbona mtu bado hali kama inazidi kuwa sio nzuri? Kwa sababu bwana sisi hiyo kwenye chumba cha uangalizi na sisi tutahakikisha mzee ameamka. Kaambia haya, kwa hiyo sasa wewe sisi tuhangaikie naye. Lakini dokta mkubwa wa ule dokta kile kitengo muda mwingi alikuwa yuko naye na yule mzee pale, kuhangaika naye nikiwa nashuhudia kila ninapoenda namkuta yupo, mara nakuta madaktari wamemzunguka. Nikawa napata imani labda kakangu ataamka. Lakini ilipofika jioni kwenda kumwangalia tena, hali nilomkuta nayo asubuhi sio nilomkuta jioni. Hiyo ni Jumatatu sasa hiyo. Kaambia sawa. Sasa tunafanya hapa, wewe mzee nenda kalala nyumbani. Yaani kitoka familia nzima iko nje, wana wenye mapenzi na huyu mzee. Ndugu mpaka sio kwa ndugu, baada ya kusikia lile tukio la mzee anaumwa, ikawa mpaka watu baki marafiki wote, yani shida kwa mapenzi makubwa hapo Tabata Dampo. Walikuwa wanakimbilia pale kwenda kujua hali ya mzee inaendeleaje. Lakini Jumanne tena niliamka asubuhi asubuhi. Nilipofika pale kwa mgonjwa wangu nilikuta kuna mabadiliko makubwa sana.
Mabadiliko ya kwamba baada ya kumgusa sehemu ambazo namkuja kusaga siku zote niangalie uhai wake, kuona kama vile hazisomi. Na kwa kuwa nimeuguza sana hali kama hizo kwenye magonjwa viodi za ICU, bahati nzuri zile mashine zile kitu kikishakuwa kimeshafeli, nilikuwa na ujanja kuona kile kimefeli. Nilivyoona hali ile yule bwana mkubwa, ikabidi nirudi kwenye mitambo. Nikaangalia mitambo, nikaona ile tayari imeshafeli. Sababu kuna sehemu zimeweka alama ya kuuliza, kuna sehemu zimeweka VX X nyekundu. Kwa uzoefu wangu unaofahamu, ukishaona kuna VX vyekundu, ujue hapo binadamu hayupo. Pamoja na niko kwenye mitambo ile ya nini, lakini hayupo. Kile madaktari wananiambia bwana mzee bado yupo, lakini tuendelee na huduma. Kamuuliza daktari niliyomkuta pale, bahati nzuri kazungumzia vile tulivyozungumza. Nikamwambia lakini mimi naondoka, lakini mimi sielewi mazingira ya kakangu aliyokuwa nayo, mimi sijapenda, kuwa sina asilimia hata 90 ya kurudi katika hali ya kawaida ya mzee. Basi tokea dokta mmoja saa ile wakati muangalia brother akaja nikazungumza naye, tuliozungumza mimi na yeye najua mimi nililia sana pale, nilitoa machozi mengi. Ni kama naendani kama dakika 10 hivi ambapo mtu wa chumba cha ICU haruhusiwi mtu kukaa muda huo, lakini niliruhusiwa kukaa hivi kwa vile nilivyokuwa. Wale niliowaacha nje nitawaambiaje? Na hawa hawajaniambia kama yule bwana mkubwa amekufa. Ilikuwa ni vigumu kuambia chochote. Sababu daktari wanasema bado hajafa. Nitawaambia ndugu zangu huyo mtu kafa, ni kitu ambacho hakiwezekani. Alikuwa shemeji yangu mke wake anaye aingie. Kaambia daktari yule, tunaingia watu wawili, ataingia mke wake ambaye ni shemeji yangu. Akiingia msimwambie lolote, atamwangalia huyo mtu alafu atatoka. Zile ni mimi akili kichwani mwangu. Lakini mimi kama mimi nishajua kama yule bwana mkubwa ameshafariki. Pamoja madaktari hawataki kuniweka wazi. Na sijui kwa nini alikuwa anataka kuniweka wazi. Niliposhuka wakaniuliza mbona umekaa sana? Kaambia bwana mgonjwa yuko hali mbaya lakini yupo. Nikazungumza ninavyofahamu mimi ili niwapoteze niwatengeneze kisaikolojia. Nikamwambia dokta niliyomkuta kaniambia kuna sindano drip ambayo watamwekea kwa mtu ambaye kichwa kimeshatulia namna hii hana fahamu, wakimwekea dawa kuweza kumzindua haraka, ili ndugu zangu wasijue kama yule ndugu yao amefariki, wake zake na watoto wake na ndugu wote wanaonifuata wasijue kama yule mzee kishafariki. Lakini mimi nilishajua kama yule mzee kishafariki. Nakumbuka yule daktari aliniambia basi baadaye urudi uje upewe taarifa na madaktari ambao watakuwa watanilivu mimi. Kuna mambo aliniambia, lakini mengine hayo siwezi kuyasema kwa sababu kidogo anaweza kuleta shida. Yule daktari wa kwanza. Walipokuja madaktari wengine wale, ile saa 4 ikabidi mimi niende kwa sababu nishapata tayari mashaka kuwa ninaweza nikakaa sana hapa, lakini kumbe mambo kule ndani yameharibika. Nimefika nikakuta wale madaktari walikuwa mle ndani. Kaenda pale kwenye mlango wa nini pale wa dharura ule, wakaulizwa daktari akaniona, akaja akaniambia mzee vipi? Nikamwambia bwana mimi nina shida. Nini? Nikamwambia mimi sielewi hali ya kakangu, hebu nielezeni ukweli. Kwa nishapigia ndugu zangu tayari simu. Kama huku jamani, hebu njoni haraka tuje tutafakari hili jambo linakuwaje. Waliokuja walikuja, nikakaa nao, ikabidi kwenye kile kikao tukaa kikao na daktari. Kwa tunazungumza, tufanye mahojiano na daktari. Mimi ninakataa kama mgonjwa wangu yuko hai, lakini madaktari wananiambia mgonjwa wako amekufa. Hajafa mgonjwa wako. Mimi naambia ndugu yangu kafa. Kwa kweli kwa uchungu ni kuna kitu niliwatamkia wale madaktari. Nikaambia ni sawa sawa na papai limeweza kule shamba afu nenda kuchukua ulile, kitu ambacho hakiwezekani. Kuwa mnaniongezea bili chaji kwenye malipo ya huyu mgonjwa ambayo hayapo kwa sababu hayupo duniani. Yule hayupo duniani. Mnaendelea nyie kusema yule mtu yuko hai, lakini mimi nasema mtu hayuko hai, lakini haya ninawasikiliza nyie, mnipe taarifa za mwisho ili niwaambie ndugu zangu. Sasa mzee sio na wasiwasi, basi ngoja tukaja tukapanda tena nao ndugu zangu.
Kaambia ndugu zangu, nendeni na huyu dokta mkathibitishe yule ndugu yenu mkamwangalie. Kweli ndugu zangu waliingia kule ndani, wakaenda wakamwangalia mazingira aliyokuja, wakuta yule mzee kwa kweli hayupo. Pamoja nafahamu mtu akishakufa kama ni ile oksijeni ipo, lazima kuna vitu ambavyo vinaonyesha kama yuko hai. Hapa kwenye moyo, hapa kwenye koo hapa, na ile hali ya kwenye pua ile. Akawa kwa sababu ile oksijeni inaingia kule ndani haina kazi yoyote. Kwa sababu ikija kule ndani lazima irudi juu. Ndio kilichokuwa kinafanyika ninavyofahamu mimi. Unaona bwana? Hicho nakifahamu mimi. Kile bwana vipi? Tukaanza tulivyozungumza, ikabidi tuchukue tusubiri kipindi cha jioni. Kipindi cha jioni mimi nikasema mimi sipande. Kuna ndugu yangu nikamwambia panda wewe na bwana mdogo mtoto wa marehemu. Ndio mkamwangalie. Wakati huo mimi naongea uongo kwa ndugu zangu ambao wamejaa nje, kundi la watu ambao leo wanamtegemea Mzee Saidi. Ni msaada mkubwa Mzee Saidi marehemu kwa ndugu, mpaka kwa siku kwa ndugu, mpaka kwa jamii, mpaka kwenye vitongoji anavyoishi vyote. Alipofika na yule bwana mdogo akaambiwa aingie yule bwana mdogo, akaingia. Wakati anataka kutoka akaambiwa bwana, huyo mwenzako asiingie, sikiliza sisi tukwambie kitu. Mzee bwana hayupo tena duniani. Wakati huo tumeshinda kutwa nzima mimi na madaktari wale tunazungumza, naenda natoa malalamiko kuhusu afya ya kakaangu. Lakini yeye jioni sasa ndio wakasema ni around kwenye trip ya around ya jioni ile. Wakamwambia mzee bwana kesha kufa, waambie ndugu zako. Na kwa kutumia hekima wale sasa tutawatoaje ndugu zangu pale wale waja pale kuwarudisha majumbani kwao. Jibu lake bwana, mgonjwa anaendelea na matibabu, turudi nyumbani tukapumzike, tuonane kesho asubuhi, tuone nani akija asubuhi ataingia kwa ajili ya kumwona mgonjwa. Lakini kwa kuwa sisi tayari tushajua tayari mzee hayupo, ilibidi tuwaondoe kwa njia hiyo. Kweli walikubali kuondoka, tukapandisha kwenye magari, kila mtu akaenda nyumbani. Lakini kuna wamama wengine tayari washakuwa na question mark. Kwa nini? Kama vile na wao wameng'amua hilo jambo, walikuwa wanasikiliza tu matokeo yatokee. Walipoondoka pale, sisi tukarudi tena wodini kule kwenda kufuata taratibu za kuhifadhi mwili. Kaenda mwili tukaambiwa tangulieni chini kule kwenye mochwari, tukashuka chini ya jengo, tukaenda tukasubiri maiti yetu ikaletwa, tukazungumza, tukasubiri, tukauliza huduma za pale chaji yake ni shilingi ngapi, tukaelezewa. Tukaambia sawa, huduma zote za kumhifadhi ziendelee sisi, lakini kesho sisi tutakuja tuchukue mwili kwa ajili ya kusafirisha. Basi kwetu leo kuta wakachukua ile mwili wakaingiza ndani, sisi tukarudi nyumbani. Around ya saa 2 mimi ndio nikaanza kutangaza kwamba kuwapigia simu watu kama jamani, mzee nimepigwa simu, mzee hayupo duniani, kwa hiyo tukae mkao wa msiba. Basi ileta tabu sana usiku ule. Kulingana na mapenzi ya Mzee Saidi, kuna watu walizimia ambao sio ndugu. Hiyo familia wake zake ilikuwa mpaka wengine karibu turudishe hospitalini, maana walishakuwa ni vitu ambavyo yani hawafai, ni wagonjwa. Ilibidi mimi nitumie hekima tu waliokuwa nao, kaambia bwana, wapozeni hao watu tu, ili ni jambo la kawaida. Ishu ya kufa mtu ni ya kawaida, kwa sababu mtu lazima afe. Sema likishatokea basi inakuwa kama jipya. Basi kweli walikaa. Then baadaye tukachukua maamuzi, kwa sababu mke wetu mkubwa anakaa Bangulo Pugu Mnadani, mke mdogo anakaa Pugu Kinyamwezi. Baadaye tukafanya mawasiliano, kaambia wote mji wake mkubwa kabisa wa kwanza huko Tabata Dampo, ambapo mara nyingi ndio tunafanya shughuli zote zinafanyia pale. Kwa wasiana wale wa mama wa shemeji zangu, ikabidi wafanyie mpango wa usafiri, wote wakaenda Tabata kwa ajili tayari kuanza mambo ya msiba. Kulivyokucha tukaanza na mipango ya kwenda kuchukua mwili kule Mloganzila. Basi hiyo asubuhi kucha ile yenyewe, asubuhi ile watu walijaa pale, hiyo Tabata yote ilikuwa hapaangaliki kwa nafasi ile kwa pale. Kila mtu anamzungumzia huyu mzee mema aliyoyafanya. Hakuna mtu anayemzungumzia mzee mema ambayo hayafai, kwa ile misaada alikuwa inatoa kwa kijamii, kwa ndugu na kwa kila, hata sio kwa ndugu, kwa macho yangu nikiangalia. Kaja Mipango ile tukaenda tukachukua maiti kutoka Mloganzila tukaja nayo Tabata, tukapeleka sehemu ya kuoshea. Hizo mambo ya kuosha, nashukuru watu wa msikiti wa Tabata Dampo, gharama zote za kuandaa mwili wa kakangu kuanzia usafiri wa kutoka Tabata kwenda Mloganzila mpaka kurudi pale, na gharama zote walishughulikia wao. Mpaka walipomaliza wakabeba mwili wakaleta msikitini kwa ajili ya kuswalia, ndipo waliponikabidhi mwili wa kakangu, ikawa vitu vingine tunaviendesha sisi wenye familia. Kweli ilikuwa ni msiba, lakini wengine walikuwa wanajua ni harusi. Barabara kubwa ya lami ilikuwa hakuna hata gari zikipita lazima zifanye foleni kwa jinsi watu walivyokuwa. Ule mtaa wote, yani unakanyaga, unatafuta mahali pa kukanyaga, unapapasa kwa jinsi kila mtu watu wanavyolia, wengine wanaanguka, kwa nini mzee Saidi, kwa nini mzee Saidi, kwa nini mfadhili wetu? Kwa kweli nilitumia ujasiri sana. Mimi nilikuwa na wakati mgumu sana kwenye moyo. Mimi nilijua kwanza kwa mimi naweza kupelekwa hospitali, lakini kuna wakati nilikuwa nashindwa kujizuia, yanafanyika mambo mimi. Basi kweli ikabidi tufanye mpango sasa wa usafiri, tushaleta maiti pale. Ikawa sasa karibu Dar es Salaam nzima wanaomfahamu Mzee Saidi, kila mtu anataka safiri kuja anapoenda kulala Mzee Saidi kusindikiza ule mwili. Kwa kweli mimi nilishangaa, na haijawahi kutokea kwa msiba kama huu kutoka Dar es Salaam kuja na makosta 11, achana magari madogo ya watu binafsi ambao walikuja kwa ajili ya kuja kumuhifadhi mzee wetu kwenye nyumba yake ya mwisho. Magari 11 na yote yalijaa na yote yalipwa nauli. Na hivi ninavyokuambia magari mengine yameondoka leo na mengine yataondoka kesho kuanza safari za kwenda huko. Lakini historia ya mzee ni hiyo ya kutapika, ndio chanzo kikubwa kilichoanza maradhi yake alipoanzia hapo.
Mbele yetu tuko na mheshimiwa diwani, atajitambulisha na atatuelezea machache kuhusu msiba huu. Diwani, karibu.
Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Bakari Mkusa, Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Bwiti, sehemu ambayo tumemhifadhi ndugu yetu, kaka yetu, baba yetu Bwana Saidi Kanjele ambaye amefariki siku tatu zilizopita katika hospitali ya Mloganzila Dar es Salaam, na jana usiku saa 9 tulipokea mwili wake, na muda huu ndio tunatoka kuhifadhi mwili katika makazi yake ya milele. Kwanza mimi ninapenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa moyo aliyompa ndugu yetu Bwana Saidi Kanjele. Bwana Saidi Kanjele alikuwa ni mtu na kwa sasa awe mfano wa kuigwa kwa jamii yetu, kwa sababu Bwana Saidi Kanjele alijitolea kwa mambo mbalimbali katika maeneo yetu haya. Pamoja na kwamba alitoka muda mwingi hapa kuelekea Dar es Salaam katika kutafuta maisha, lakini si kigezo cha yeye kuto kurudi nyuma na kuona ndugu na jamaa na marafiki. Kwa kweli mchango wake ni mkubwa kwenye dini, kwenye kuchangia michango ya kiserikali. Bwana Saidi alikuwa ni kipaumbele sana na alikuwa ni mtu wa watu. Nataka kusema kitu kimoja. Ni juzi tu ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, tukio moja lilifanya katika nyumba yake hii ya msiba ambayo msiba huu upo leo. Alikuja kuja kufuturisha hapa, akajumuika na ndugu zake wa kitongoji na kijiji kizima cha Tewe pamoja na Bwiti. Ndugu yetu huyu ni juzi tu hapa alikuja tena na msiba wa kutoka Tanga, alitoka Dar es Salaam kuja kuzika katika maziko yaliyofanyika pale Kigongoi. Kuna ndugu yetu, kaka yetu, baba yetu Mzee Masai alifariki, lakini na yeye aliweza kufika. Kwa kweli toka muda alioondoka wiki mbili zilizopita, baadaye ndipo tunasikia kupatikana kwa mauti ya ndugu yetu huyu Bwana Saidi Kanjele. Kwa kweli tulisikitika na tulihuzunika kwa sababu kifo chake hatukuwa tunakitarajia, kwa maana hata maradhi yake hatukujua ni maradhi gani yaliyokuwa yakimsumbua. Kwa kweli mimi naona kila mtu anapokufa kuna wanaotakiwa kuigwa kwa yale walioyafanya. Miongoni mwa watu wanaotakiwa kuigwa haswa familia kufuata nyayo za baba yao, za mjomba wao, za kaka yao, ni suala la Bwana Saidi Kanjele kwa yale aliyokuwa akiyafanya, kwa sababu tulikuwa tukimuona kila mara huku. Kwa hiyo tunatarajia sisi ambao tuko huku kijijini, hatutarajii kuona kwamba familia ya Bwana Saidi Kanjele basi wametelekeza mji huu, lakini pia na kwamba ndiyo mwisho wa wao kuja huku. Tunatarajia kwamba wao watafuata nyayo za baba yao na tutashirikiana nao, na wakitaka ushauri, lakini pia na mambo ambayo ya kutaka kufuatiliana, basi tuko tayari kushirikiana na familia hii kwa niaba ya baba yao. Neno la mwisho mimi niseme tu kwamba ndugu zetu wote ambao wamefika katika msiba huu wa kuja kumhifadhi ndugu yetu Bwana Kanjele, mimi niseme tunawashukuru sana wale wote waliotoka Dar es Salaam. Wametuonyeshea mapenzi ya kujua kwamba Bwana Saidi Kanjele alikuwa akiishi na watu vizuri huko alikotoka. Kwa hiyo na sisi pia tumefarijika kuwa nao hapa, tumeshirikiana nao toka jana mpaka hii leo, na muda huu wa saa 10 wanaanza safari ya kurudi kwao Dar es Salaam. Sisi tunasema tuwatakie kila laheri, tuwatakie maisha mema, lakini wale walioko Dar es Salaam waendelee kushirikiana na familia hii ya Mzee Kanjele muda wote, taimu yoyote, saa yoyote, washirikiane nayo bila ya kubagua kwamba mzee amefariki sasa tuwaache watoto. Mimi niseme na watoto nao wajitoe kwa wenzao kama walivyofuatwa, basi nao wawafuate wenzao. Huo ndio ushauri wangu kwenye familia.
Mbele yenu hapa tupo na ustazi wetu, atajitambulisha na kutuelezea machache yaliyokuwepo kwenye msiba huu. Karibu ustazi.
Kwa majina ninaitwa Ustadh Mohamed Abdallah Shabani. Tupo hapa kwenye msiba wa mzee wetu Saidi Ramadhani, ambaye ni mzee wetu mpendwa kabisa, tumeishi naye miaka mingi na tumekusanyika kama unavyoona hapa kwa ajili yake, na inshallah tumekuja kwa ajili yake inshallah. Mimi niseme kwamba mzee Saidi katika upande wa dini hakuna asiyejua. Mzee Saidi kajitolea sana kutoka huko anakoishi. Umati huu unaoona huu hapa wote huu umekuja kwa ajili ya mzee Saidi. Zimekuja hapa gari Costa zaidi ya 10 zimekuja kutoka Dar es Salaam kuja Tanga kwa sababu yake. Na hii si kwamba watu walikuwa labda ni mshabiki wa mpira au ni mshabiki wa nini. Huyu amekuja hapa kwa ajili ya heri alizokuwa anazifanya. Mzee Saidi inasemekana kwamba hakuna sehemu yoyote aliyosikia panafanyika jambo la kheri na hakutia mkono wake. Makaburini kule tumesikia kwamba kuna msikiti huko alikuwa anajenga. Hapa kwetu Tewe hapa kuna aliweka ahadi ya kujenga vyumba viwili vya madrasa. Kwa kila sehemu yenye maendeleo huyu mzee wetu Mzee Saidi kajitolea kwa hali na mali kuhakikisha Uislamu unaendelea. Kwa hii ndio hali ya mzee wetu, na ndio maana watu wengi wamekuja kwa ajili ya kumzika hapa. Inshallah Mwenyezi Mungu atamlipa kwa haya machache aliyoyafanya. Mwenyezi Mungu amlipe thawabu na kaburi lake alifanye ni mabustani miongoni mwa bustani ya peponi inshallah. Mimi ushauri wangu kwa familia ni kwamba waendeleze yale mazuri aliyoacha na baba yao. Waendeleze. Inasemekana kwamba, na si inasemekana, ni maelezo hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanasema kwamba hizi roho za marehemu zina tabia ya kusimama uelekea wa nyumba. Yaani roho inakuja kusimama kwenye uelekea wa nyumba yake. Na ile roho inasema kwamba ya ahali wa akaribi wa waladi, Ya man sakanu buyutana walabithu thiyabana waktasamu amwalana hal minkum man yadhkurna wa yatafakkarna fi ghurbatina nahanu fi sijnin tawilin, kwamba kila roho inalingana, inasema enyi wake zangu, enyi watoto wangu, enyi ndugu zangu, je, kuna katika nyinyi anayetukumbuka? Sisi huku makaburini tupo katika kifungo kirefu, tupo katika gereza lililokuwa gumu. Je, kuna katika nyinyi ambaye anatukumbuka? Fadhkuru, basi tukumbukeni na msifanye ubakhili kwa vile ambavyo sisi tumefanya nini, tumeviacha. Wala tabkhalu alaina kabla an taswiru mithlana, msifanye ubakhili kwa vitu tulivyoachia kabla hamja kuwa mfano kama sisi. Yani tulivyoviacha vitoeni kabla hamjafanya nini, hamja kufa. Kwa haya ndo mambo ambayo marehemu au ndugu zetu walioondoka wanalingana kila siku. Kwa ushauri wangu mimi kwa ndugu ni kwamba waendeleze mema walioyaacha yale walioacha wazazi wao. Mtume anasema innal mayyita yuudhihi fi kabrihi ma kana yuudhihi fi baitihi, maiti anachukizwa katika nyumba yake kwa lile ambalo lilikuwa likimchukiza, au maiti anachukizwa huko kaburini kwa lile ambalo lilikuwa likimchukiza ndani ya nyumba yake. Jambo ambalo lilikuwa linamchukiza mzee Saidi kipindi yuko hai, jambo hilo hilo akilifanya watoto wake huko aliko, hata kama ni maiti lazima atachukia. Kwa hiyo watoto waangalie kwamba kama baba wao alikuwa hawataki wanywe pombe, basi wasinywe pombe. Kama watoto alikuwa anataka watoto wake wawahi kazini, wawahi kazini. Kama alikuwa labda anawatuma wafanye mambo ya kheri, waendelee kufanya mambo ya kheri. Hii ndio itakuwa ni thawabu, na waendelee kufanya mema kwa ajili ya baba yao inshallah. Neno la mwisho niseme kwamba tunawashukuru watu wote waliokuja kwenye huu msiba, na Mwenyezi Mungu awarudishe majumbani mwao salama, na kila aliyoacha mambo yake labda ni mabaya, Mwenyezi Mungu akuta ametengenezeka, na atulipe wote kwa msiba huu insha Allah. Kila aliyeharibikiwa, aliacha mambo yake akaja kwenye msiba huu, basi iwe ni sababu ya kutengeneza mambo yake insha Allah.
Na hapa tumefikia mwisho wa zoezi hili la msiba wa mzee wetu Saidi Kanjele. Usisahau kucomment, kulike na kusubscribe. Mwamdude TV ni yetu sote.